Zaidi ya nyumba 50 zimebomolewa katika mtaa wa Githunguri, kaunti ya Machakos, kupisha njia za maji na pia kurudisha ardhi za serikali zilizonyakuliwa eneo hilo. Akizungumza eneo hilo, waziri wa ardhi na ustawi wa miji kaunti ya Machakos, Nathaniel Ng'ang'a, ametoa onyo kali kwa kampuni za kuuza mashamba ambazo zimekuwa zikinyakua ardhi ya umma na kuuzia raia. Baadhi ya majengo yaliyobomolewa ni pamoja na shule ya upili ya Utawala Airways iliyojengwa kwenye ekari 5 za serikali kwa kutumia stakabadhi ghushi za ununuzi. Ubomozi huo ukitarajiwa kuathiri mamia ya wenyeji wa mtaa huo ambao wanaishi na kufanyia biashara kwenye majengo yaliyojengwa.
This is going to warn real estate agents, land buying and selling companies that are not following the Physical Land Use and Planning Act, and the officers that have been abetting those approvals for land subdivision schemes that are not compliant with the law as set out in the Physical Land Use and Planning Act of 2019. I want to tell you, we will even also take you to court because you are taking advantage of our people, over the residents of this area. You are conning the public by selling to them land that has not respected waterways, that has not respected riparian areas, and that has not respected public utilities. I want to urge you to stop and follow the law. And I want to also warn the officers that have been abetting that, whether from county government or national government, we will not let you off the hook.
Mamlaka ya ujenzi wa barabara kuu nchini Kenya imewataka wakazi wa